KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana kwa ndugu watazamaji wa media yetu ya KASACO, kipindi ambacho kinapanda kila siku ya Jumapili ambayo ni kipindi cha Hot Sunday ambayo tunasikia neno la Mungu, tunafahamishana neno la Mungu, tunakaribisha sehemu ambazo haziendi sawa na tunaelezana nini mahusia nini ya Mungu na nini Mungu ambacho nini anataka.
Ya Mwenyezi Mungu anataka.
Okay, vizuri.
Ndiyo.
Kabla tujafika kwenye mada yetu, tuanze kwanza na kitabu cha Amosi 8:11 tusikie nasemaje.
Ndiyo. Tunasoma kitabu cha Amosi 8:11.
Aha.
Kitabu kinasema hivi: tazama, siku zitakuwa, Bwana Mungu anasema, nitatuma njaa katika nchi.
Kinasema nini? Tazama. Aha. Ndio. Vizuri, maana kitabu cha Amosi 8:11 nakwambia hivi, maana siku zinakuja, yeye Mungu atatuma njaa katika nchi.
Ndiyo, njaa katika nchi.
Aha.
Bwana atatuma njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu cha maji,
Atatuma njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu. Aha, ina maana hii njaa ambayo atatuma duniani si njaa ya chakula wala njaa ya maji.
ya chakula wala kiu ya maji.
Ina maana si njaa ya kusema kwamba oh, nimekosa chakula, oh, nimekosa maji.
Ndi nimekosa maji, ndiyo,
Si hiyo njaa. Ni njaa gani?
si wala maji, lakini kwa kusikia maneno ya Bwana.
Wala maji, lakini aha. Njaa ambayo atatuma ni kusikia maneno. Ina maana kutokusikia maneno.
Asante. Maneno ya Bwana
Ina maana kutakuwa na ukosefu wa neno lake.
wa neno la Mungu, ndiyo,
Unaona, hiyo itakuwa ni njaa ambayo itatawala wapi? Duniani.
duniani,
Na kwa sasa, kwa siku ya leo tunakupa chakula wewe mtazamaji wetu, tunakupa chakula.
ndiyo,
Hiki ni chakula ambacho tunakupa.
ndiyo,
Umesema kwamba yeye si kwamba atatuma njaa ya chakula hiki kinachoonekana, aidha ya kiu cha maji.
kinachoonekana macho, maji wala maji ambayo tunapata ya bombani, ni ya kusikia neno la Mungu.
Si hivyo, lakini njaa ya kutokusikia neno la Mungu. Lakini kwa ndugu mtazamaji, leo bado una ile nafasi.
Ndiyo,
Mungu anakupa pumzi, unapumua kwa bure bila kodi yoyote, unapewa chakula hiki.
ndiyo, ndiyo,
Mtu mwingine anapewa chakula hiki, yani anaona kama vile, yani kama vile ni tuseme kama pumbavu, hakisamanishi, na bado unapewa chakula hiki, inabidi chakula ambacho unapewa inabidi ukile.
yaani akisamanishe, ndiyo,
Maana mtu wa Mungu tumeambiwa kwamba maneno njaa ambayo atatuma ni njaa ya kutokusikia.
ya kutokusikia neno la Mungu.
Aha. Ina maana kumbe mtu wa Mungu kinywa chake ni masikio, ndio anatakiwa ale.
Tukifuata maandiko kisi anasema
Maandiko matakatifu, kinywa cha mtu ni masikio, na yale masikio yale ndio yanasikia yale maneno ya Mungu.
ni masikio, ndiyo,
Kwa hiyo jinsi unavyosikia tayari ile ndio kinywa chako.
ndiyo, unakula
Unapokula yale maneno yanaingia ndani ya nini?
ya akili,
Ndani ya akili. Ina maana akili ndio tumbo ya wewe mtu wa Mungu.
ndiyo,
Unaona? Kwa hiyo atatuma njaa. Kwa hiyo hii ni shauri kabla tujaanza somo letu. Ni shauri kwa neno ambalo bado unapata kwa siku ya leo. Kwa Mungu bado amekupa uhai, inabidi ulitimize kama jinsi anavyotaka.
ndiyo,
Usije ukafikia kipindi kusema kwamba hii njaa Mungu ameshaituma ya kutokusikia tena neno la Mungu, unatafuta wapi utalipata neno la Mungu, unalikosa. Hapo itakuwa ni njaa imeshaingia, itakuwa ni shida.
ndiyo,
Sawa. Kwa ndugu watazamaji, ni kwamba siku ya leo tuna mada yetu tu moja ambayo tuko nayo, tunazungumzia kuhusu upendo. Tunazungumzia kuhusu upendo.
upendo,
Tupo kwenye upendo, maana kuna swala lingine kanisani tunasema kwamba upendo upo, upendo upo, lakini kuja kuangalia matendo yetu yani hayafanani kabisa, hayaoneshi.
ndiyo, ayaoneshe kama tuna upendo,
Aha. Na upendo mwingine utakuta mtu wapo kanisani wanasema upendo, wanazungumzia upendo mwingine tofauti na upendo ambao una.
ndiyo, mwingine tofauti na upendo ambao unasemekana tu.
Okay, soma Yohane 3:16.
Yohane, tunasoma kitabu cha Yohane,
Ndio, ndio. 3:16 anasemaje? Okay. Maana watu kwa sasa hivi wanachukua ili neno upendo mu mambo mengine, yani ya kuconvince waumini. Mungu amesema tupendane. Amesema kupendane, labda kupendana ambacho anakusema na kupendana ambapo Mungu anasema utakuta ni tofauti.
Ana ndiyo
Yaani anakuja kupendana kwa ajili labda wamalize tamaa zao za nini? Za mwili.
za mwili, ndiyo tunasoma kitabu cha Yohane 3:16.
Aha. Inasema nini?
Maandiko anasema hivi
Ndio.
3:16, kwa maana Mungu alivyoupenda ulimwengu
Aha.
Kwa maana gisi Mungu alivyoupenda ulimwengu.
Upendo ulimwengu
Ina maana Mungu aliupenda. Ina maana upendo, mwanzilishi wa upendo si mwingine ni Mungu.
ndo alipenda ulimwengu, ni Mungu.
Maana Mungu ndo aliupenda ulimwengu.
Ulimwengu.
Aliupenda akafanya nini?
Kwa maana gisi Mungu alipenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee,
Kwa maana gisi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Ndiyo. Lakini
lakini apate uzima wa milele.
vizuri. Maana gisi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Ina maana alianza upendo si mtu mwingine, ni Mungu.
Ndiyo, ni Mungu peke yake.
Mungu peke yake ndo alianza upendo.
Ndiyo,
Akamtuma, alipenda ulimwengu.
ni Mungu.
Aliupendaje? Akatuma mwana wake wa pekee.
Mwana wake wa pekee.
Maana aliona ulimwengu umeshaharibika.
Ndiyo,
Nitafanyeje? Wakaingia kikao kule mbinguni.
ndiyo,
Akauliza malaika, nani ambaye atashuka mbinguni kuokoa ulimwengu?
ulimwengu.
Kule mbinguni kulikaa kimya.
Ndiyo,
Aha. Akaona hapana, mwana wake pekee ndo alijitolea, mimi nitaenda.
ndiyo.
Ye mwenyewe akamtoa, basi wewe ni mtoto wangu wa pekee, basi nenda.
Na kama umejitolea, haya, nenda.
Alimtoa mtoto wake pekee.
17.
Ile ile 16 tu.
Tunarudilia kwa usikivu mwema.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee,
Kwa maana gisi Mungu alivyopenda ulimwengu, ndio akamtoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Kila anayeamini asipotee, lakini vizuri. Ule upendo ambao Mungu aliutoa ni kwa ajili kila ambaye ataamini yule mwana yake apate uzima nini?
Ataamini ule mwana wake wa milele.
Wa milele. Unaona? Kwa hiyo alianzisha upendo si mwingine ni Mungu.
Ndiyo, ni Mungu peke yake.
Sasa wewe ambao umeumbwa na Mungu unaweza ukakosaje upendo?
Si ajabu sasa hivi.
Alianza upendo ndio yule aliyekuumba.
Ina maana tunakosa upendo kulingana na hali yetu ya binadamu.
Ina maana mtu mwingine anashindwa kutimiza ile neno upendo, na wakati mpaka sasa hivi anapumua ni upendo ambao alipendwa na Mungu.
Na Mungu, ndiyo.
Kama tuko sasa hivi ni sababu ule upendo ambao Mungu alitupenda.
Ndiyo.
Akatoa mwana wake pekee. Sasa wewe unashindwa hata kupenda jirani yako, na wakati wewe ulipendwa tu. Unaona?
Hali zetu za kibinadamu.
Aha. Sawa. Tusome kitabu cha Korinto wa kwanza 13:1 mpaka 4. Utaruka 13.
Wakorinto wa kwanza
Korinto wa kwanza tusikie kinasemaje.
13.
13:1 mpaka 4, unaruka 13.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 1 1 4.
Aha, 1 mpaka 4. Utaruka 13.
Tunaruka 13.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 1 hadi 4, tunaruka 13.
Ndiyo. 13 mpaka 4, ndiyo. 13 vizuri.
1.
Ndiyo.
Kama nikisema na lugha za watu,
Kama sasa ukianza kusema na lugha za watu,
kama nikisema na lugha za watu na za malaika, lakini sina mapendo
lugha za watu na za malaika, lakini samani, kama ukisema na lugha za watu na lugha za malaika, sababu kuna desturi ambazo tuko nazo siku hizi, utakuta try amejazwa na Roho Mtakatifu, na maana anasema lugha za nini?
za watu na za malaika. Ndiyo,
Za malaika.
za malaika.
Unaona? Hata ukisema na lugha za malaika, hata ukisema na lugha za watu,
Hata kama nikisema na lugha za watu na za malaika,
Kama nikisema na lugha za watu na za malaika, lakini
lakini sina mapendo,
kama hauna upendo umekuwa vizuri.
nimekuwa kama shaba inayolia.
Hata ukisema na lugha za malaika na lugha za watu, sasa ndo kuna neno nakuja hapo, lakini kama umefanya kazi bure, ni kazi bure.
Ndiyo, kini sina mapendo bure.
Na lugha ambayo unaongea ya malaika na huna upendo hata na jirani yako, hauna upendo na ndugu yako, wewe ni bure.
Ndiyo, ndiyo, na ndugu yako ni bure, ni uongo mtupu.
Yaani unayoongea pale lugha ya malaika ni uongo tu, unatudanganya.
Ndiyo.
Je, unaongea na lugha ya malaika, upo vizuri na jirani yako?
Hapana, hapana, hapana.
Unampenda jirani yako? Unampenda ndugu yako? Sasa lugha gani ambayo utatuambia? Kija kuangalia kwanza, hata mle mle kanisani utakuta wewe na muumini mwenzako hampendani.
Ina maana ile lugha sio ya malaika, amsemeshani.
Sasa unakuja kutuongelea lugha ya malaika. Ni unaangalia tu unaona hapa tumedanganywa. Mtu anakosa upendo.
Ndiyo, lakini sina mapendo, nimekuwa kama shaba inayolia
Lakini hauna mapendo, nakuwa kama shaba inayolia, au
au upatu wa kuvuma. Upatu wa kuvuma.
Vizuri, twende.
2.
Ndio.
Na kama ikiwa nina unabii,
Na kama sasa una unabii, kuna watu wengine ambao wamekuwa ndani ya kanisa kwamba ndo wanabii, manabii wa kutabiri.
ina manabii wale wa kutabiri mambo yatakayotokea.
Ndio, vizuri.
Na kama ikiwa nina unabii na kufahamu siri zote za maarifa yote, na kama ikiwa nina imani,
Na kama ikiwa kama una unabii, Subiri. Ikiwa kwamba wewe ndo nabii, unategemewa wewe ndo nabii.
ndiyo ndo nabii
Wewe ndo una maarifa ya kujua siri zote.
zote,
Ina maana ambaye anajua siri zote waga ni nabii.
ndiyo yatakayokuja, ndiyo
Yaani unatabiri mambo ambayo yatakayokuja. Unaona? Tayari wewe ni nabii, unatabiri. Na kama vile vile una imani,
imani. Na kama ikiwa nina unabii na kufahamu siri zote na maarifa yote, na kama ikiwa nina imani yote,
Na kama una nabii na kufahamu siri zote na maarifa yote, na kama ikiwa vile vile nina imani yote, ukiangalia mtu huyu kabisa ana imani, amemshikilia Mungu kabisa.
hata nisiweze kuhamisha milima,
Hata kuna imani, utakuta mtu ana imani kwamba kuhamisha mlima kutoa, yani unamuona ule kabisa imani yake kabisa, hata kutembea kwake kabisa, yani wataratibu sana.
ndiyo.
Maana hata katika imani ndo Petro alitambulikana kutembea kwake.
Ndiyo, kwa
Ina maana kutembea tu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
yule ni mwanafunzi wa Yesu,
Yani unaona kutembea kwa mtu tu, huyo ni mchungaji huyo.
ndiyo.
Maana kuna style ambayo tumeshajiwekeza kutembea. Yaani unatembea tena kwa taratibu. Inaonekana kwamba huyu ndo mchungaji huyo.
Mchungaji kweli bora. Hata niweze kuhamisha milima
Hata uweze kuhamisha milima, kutoa mlima hapa kupeleka sehemu nyingine.
kama sina mapendo, kama sina mapendo, kama sina mapendo, mimi si kitu.
Kama una mapendo, kama una mapendo, Ina maana kama una mapendo wewe si kitu. Ina maana na unabii wako na imani yako na mwenendo wako.
Na mwenendo wako
Yani kama una imani au yani wewe kama una mapendo wewe ni kitu bure.
hauna mapendo ni kitu bure.
Unaona kweli mtu anatabiri kabisa.
Asante.
Hata wewe kuja ni haya. Lakini utakuta mapendo hana.
Amna.
Wewe ni bure. Wewe ni bure. Sasa wewe utakosaje upendo?
Ndiyo.
Kwanza alianza mapendo ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu ndo alipenda ulimwengu,
Sasa kwa nini wewe ukose kupenda ndugu yako? Alafu utakuta ndugu ni imani yake kabisa, huyu yuko vizuri sana.
ndiyo,
Alafu huyu lakini kama hana mapendo huyo ni kazi bure.
bure
Yaani tupo kwenye mada yetu ya nini? Ya upendo.
ya upendo.
Inatakiwa mtu wa Mungu uwe na upendo. Penda jirani yako kama jinsi unavyojipenda.
Ndiyo, ndiyo. Na ndio kisi maandiko anasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo maandiko yanasema hivyo. Kama nafsi yako. Ina maana hauwezi ukajipenda wewe kabla hujapenda jirani yako.
Jirani yako
Sasa unaenda kumpenda Mungu na wakati jirani yako hujampenda. Ina maana unashindwa hata kupenda jirani yako, na Mungu vile vile huwezi ukampenda.
hawampendi
Inabidi kwanza upende jirani ndio utapenda nani? Mungu.
Mungu.
Unaona? Kwa hiyo ukiwa una imani, ukiwa wewe una nabii, ukiwa wewe ndio unaweza kuhamisha milima toka hapa pandisha hapa, lakini kama una mapendo na za malaika, kama una upendo, wewe ni nini?
Milima, unaongea lugha za watu na za malaika, na ukikosa upendo wewe ni kitu bure.
Bure. Unaona? Kwa ndugu mtazamaji, kwa ndugu msikilizaji, najua kama ulikuwa hauna mapendo, kuanzia siku ya leo najua ujifunze.
Asante kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Sababu haitakuwa kwamba mtu Jumapili naenda kanisani na Biblia kabisa umeweka mkononi, unakaa kwenye madhabahu, wewe na majirani zako hamsemeshani.
Na unakaa kwenye madhabahu amsemeshani,
Wewe na ndugu zako hamsemeshani.
amsemeshani.
Kweli kule unafanya nini? Unaona? Unaona mtu wa imani. Aha, watu kama hawa wanazaraulisha Kristo.
Ndiyo, yaani ile taabu ambayo Kristo aliyopata msalabani ni ya bure.
Unaona? Ndio wanazaraulisha Kristo. Aha, unaona? Ni ya bure. Maana alikuja hapa sababu ya kutupenda.
Ndiyo, ndiyo,
Akapata mateso. Unaona? Shabaha na kusudi ni kwamba sisi tuwe huru.
ndiyo.
Tupendane, na ni amri kubwa ambayo tuliachiwa. Unaona? Twende.
Tatu. Na kama nikitoa mali zangu zote
Na kama nikitoa mali zangu zote, kulisha nitoe mali zangu kwamba mimi nabidi maskini niwasaidie, natoa mali zangu zote kusaidia maskini.
kulisha maskini, zile maskini, tena nikitoa mwili wangu
Aha. Tena na natoa mwili wangu wote niugue kwa moto.
niugue kwa moto, lakini
Ni samani nitoe mali zangu zote kwa ajili ya maskini.
zangu zote maskini, na tena nikitoa mwili wangu niugue kwa moto,
Aha. Yani nitoe mwili wangu. Niugue, yani niunguze mwili wangu kwa moto kwa ajili ya maskini, aza kwa ajili ya mtu mwingine.
kwa moto mwingine, lakini sina mapendo,
Aha. Lakini kama hauna mapendo
hainiletee mimi faida.
haikuletewi faida. Unaona? Nifanye hiki sawa.
Unakuja kuona yani labda umefanya kwa kuona labda mtu akuone eti umesaidia maskini.
Kujipendekeza.
Kumbe mapendo hauna.
Amna kabisa.
Umefanya tu umeona ufanye, unaona?
Ndiyo.
Lakini shabaha na kusudi, kitu cha muhimu na kitu kikubwa ni kwamba uwe na nini? Na mapendo.
Na upendo.
Ukiyafanya yote hayo kama huna mapendo ni kitu bure.
Ndiyo. Bure.
Unaona? Yaani hayo yote ambayo tunatajiwa hapa unaweza ukayafanya, lakini kama hauna upendo hujafanya chochote.
Ndiyo.
Hujafanya lolote kabisa. Unaona?
Ndiyo. 4.
Ndio.
Mapendo yanavumilia.
Mapendo waga yana uvumilivu. Maana kama unampenda ndugu yako
Ina maana uvumilivu utakuwepo.
utakuwa mvumilivu. Hata akifanya nini, anaweza akaja na maneno kama haya, wewe ndugu yako amekusema haya, lakini sababu umempenda utavumilia.
Ndiyo. Utavumilia tu. Utavumilia tu.
Unaona? Maana ile roho ya Kristo itakuwa ndani mwako. Itabidi uvumilie.
Ndiyo.
Lakini utakuta mtu ndugu yako amesema, utakuta maneno yenyewe kwanza, maneno ya uchonganishi. Wamekuchonganisha wewe, wanataka kuchonganisha wewe na ndugu yako.
Na ndugu yako.
Bila kuuliza ndugu yako imekuwaje, ni kuanza moja kwa moja kupanda tu, unaweka kasirani moja kwa moja, unapaniki.
Ndiyo. Unaanza panic.
Unaweka kasirani moja kwa moja, unachukia ndugu yako. Unaona? Lakini mapendo inasema kwa mapendo ni kuvumilia.
Ndiyo. Mapendo ni upole.
Mapendo ni upole.
Mapendo hayajui wivu.
Ndio. Mapendo hayajui wivu. Unaona mtu anaweza kuwa na kitu.
Ndiyo.
Kuna mtu kabisa anakosewa chakula. Na kuja kujiangalia wewe ndani mwako una chakula.
Una chakula.
Alafu kweli nimsaidie kichakula kabisa. Si unaona kama vile yeye atafaidika, yeye na watoto wake watakula. Unaona? Yaani unatoa kitu lakini una wivu ndani mwako.
Ndiyo. Kimoyo kindani una mpa satapendeza bora
Aiza huyu anakosa mavazi, nikimpa si atapendeza kabisa na nguo. Una tena, yani unataka utoe tena, una wivu ndani mwako.
una wivu ndani.
Unaona? Mapendo hayana wivu. Ukitaka kutoa, toa kwa moyo mmoja kwamba kimsaidie tu.
Ndiyo.
Na si kwamba umeshampa baadaye ndio kwamba unaona amevaa ile nguo. Aliyempa mimi ndo nilimpa.
Mimi ndo
Unaona? Tena ina maana mapendo huo si upendo.
ina maana hapo hakuna tena upendo.
Yaani umempa kwa ajili ya kumkejeli.
Ndiyo.
Unaona? Twende.
Mapendo hayajisifu.
Mapendo hayajisifu. Kama gisi nilivyosema, mapendo hayajisifu.
Ndiyo.
Mpe tu kitu afu tena unajisifu.
Unajisifu.
Unaona? Mpe mtu kitu baadaye, unaona kama ule anakula kwa sasa hivi ni mimi. Mapendo hayajisifu, hayo si mapendo. Umsaidie mtu baadaye tena uje huku nyuma ujisifu.
Ujisifu. Mapendo hayajivuni.
Ndio. Mapendo hayajivuni. Uwe mtu akujivuna.
Ndiyo.
Mtu na mimi ndo mimi.
Mimi ndo nimekuwa mfanyakazi, mimi ndo tajiri kumshinda.
Hivi unaona wewe hapo kuna mapendo?
Amna.
Utasema tu neno mapendo kwa kinywa, lakini ndani mwako tunakia kukuta hii mapendo ni bure.
Ndiyo. Ni bure.
Unashamalizia nne.
Tunamaliza 4, tunaruka 13.
Ruka 13.
13 inasema hivi.
Ndio.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, mapendo, hizi tatu.
Ndio. Ndio. Samahani. Sasa inadumu.
Inadumu, sasa inadumu
Vitu ambavyo vinadumu.
imani, tumaini, mapendo, hizi tatu.
Imani, tumaini, mapendo. Hizi tatu.
Lakini neno kubwa katikati ya maneno haya,
Lakini sasa ili katikati ya maneno haya ambayo inasemekana kwamba ndio yanadumu, neno kubwa sana neno gani?
lakini neno kubwa katikati ya maneno haya ni mapendo.
Lakini neno kubwa katikati ya haya ndio ni mapendo. Unakiwa kukuta yani vitu ambavyo vinadumu tumehitajiwa hapa ni imani, tumaini, mapendo.
Ndio. Tumaini, mapendo.
Lakini katikati ya hivi kitu kinachodumu aidha ambacho kinazidi yote ni nini?
Hivi vitatu dumu yote ni mapendo.
Ina maana mapendo, yani kwa yote kitu kikubwa ni nini?
Ni upendo.
Basi. Yani ukichukua hii neno upendo ikiweka ndani mwako, unajua tumaini litakuwa ndani mwako na imani vile vile itakuwa ndani mwako.
Ndio. Imani itakuwepo vile.
Unaona?
Na maana mtu akiwa na upendo hawezi kuwa na fitna na wivu, hamna.
Ukiwa na upendo hauwezi kuwa na fitina. Wewe kama una upendo hauwezi kuwa vyote kabisa. Yaani ukiwa na upendo tu, tumaini litakuwa ndani mwako, vile vile na imani itakuwa ndani mwako.
Tumaini inakuwa na imani inakuwa pale.
Unaweza una mapendo, sina hela, na kwa ahidi ndugu yangu nitakununulia nguo. Una matumaini kwamba utapata hela umpe.
Nimpe.
La sababu nini? Yale mapendo.
Ndio.
Utafanya gisu unavyojua ili upate hela, umnunulie nini?
Ndio.
Nguo.
Nguo.
Tumaini tayari liko ndani mwako.
Ndio.
Na vile vile ukishakuwa na mapendo, una vile vile na imani, ninatumaini nitapata na nina imani nitafanya nini? Nitapata.
Nitapata.
Unaona? Vyote vitaonekana. Ina maana kitu kikubwa pale ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Unaona? Ina maana upendo ndio unashikilia kila kitu. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba tuwe na mapendo kwa ndugu zetu, hata kwa mtu ambaye anakuchukia.
Ndio. Inabidi umpende.
Maandiko matakatifu yanakuambia mpende jirani yako ni vizuri.
Mpende jirani yako.
Unaona?
Ndio, ndio gisi maandiko yanasema.
Mpende jirani yako.
Aha.
Mpende adui yako, mpende jirani.
Ni adui yako.
Ina maana yote ni nini?
Ndio.
Ni mapendo. Inabidi watu kama hata nani adui yako, inabidi umpende.
Hata kama ni adui.
Hata kama ni adui, mpende.
Mpende.
Umuoneshe mapendo.
Ndio.
Hata kuchukia, lakini ukimuonesha mapendo, kama ana busara, atafikiria kwamba mbona
Ndio. Namchukulia bure
huyu nimemkosea kitu fulani.
zaidi na zaidi.
Lakini
Lakini hatoshi upendo.
anaonesha tu mapendo. Unaona? Hata naye vile vile atageuka.
Ina maana pale utakuwa umempaisha funzo.
Vile vile upendo, utakapoweka upendo tu ni injili tosha, hata katika majirani, hata kwenye jamii ambayo tunayoishi ni injili tosha.
Ndiyo.
Unaona? Na watu watakusoma kwamba huyu ana imani ndani mwake.
Ndiyo.
Imani itaonekana kupitia mapendo. Unaona? Kwa hiyo tumeshamalizika.
Tunamaliza mwalimu.
Unamaliza?
Ndiyo.
Okay, tunasoma Wagalatia 5:22.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia 5:22.
5:22. Inasema nini?
Kitabu cha Galatia 5:22 kasema hivi: lakini matunda ya Roho ni mapendo.
Ndiyo. Lakini matunda ya Roho. Okay. Haya ni matunda 9 ya Roho. Maana tulipewa kuna matunda 15 ya mwili ambayo amesema huyu mnani mwa Galatia 5:19.
5:19, matendo 15 ya mwili.
Ukianza 19 pale.
Ndiyo.
Matendo 15 ya mwili.
Ya.
Sasa kuna matendo 9, matunda 9 sasa ya rohoni ambayo amesemekana kwenye Wagalatia 5:22.
Matunda 9 ya Roho. Ndiyo. 5:22.
Utakuta ya kwanza ni nini?
Lakini matunda ya Roho ni mapendo.
Matunda ya Roho. Unakuta hata matunda 9 ile ya rohoni.
Ndiyo.
Ya kwanza ni nini?
Mapendo.
Yaani yote yanafuata nyuma. Cha kwanza ni nini? Upendo.
Mapendo. Ndiyo.
Inabidi kwanza uwe na upendo.
Ya pili furaha, salama,
Furaha. Hauwezi kuwa na furaha na hauna nini? Upendo.
upendo.
Na hutakuwa na salama na hauna nini?
Furaha.
Hauna nini? Hauna upendo.
Ona upendo, ndiyo.
Sema maana utakuwa na furaha aidha utakuwa na salama kupitia upendo ambao unaweka kwa ndugu yako.
Upendo ambao unapatikana ndani, ndiyo.
Ukiwa vizuri na jirani yako utakujiona uko salama. Lakini uwe kwamba hujapenda jirani yako, hakuna mapendo kati ya wewe na jirani yako, ina maana hata salama itakuwepo. Na huyu jirani akija labda akiingia nani ndani mwangu ataniachia sumu kwenye maji ya kunywa.
Ndio hivyo, aha.
Unaona? Ina maana unakosa amani.
Ina maana unajihisi uko na wasiwasi tu kwa sababu hauna hata upendo.
Salama haita, uko na wasiwasi. Unaona? Shida ni kutokuwa na upendo. Ina maana inabidi uwe na upendo na jamii.
Ndiyo.
Salamu utakuwa nayo, na furaha utakuwa na furaha na kila mtu.
Ndiyo. Uvumilivu.
Kama kitu tulivyosema, mapendo yanaomba uvumilivu.
Ndiyo.
Mapendo yanaomba hasira. Inabidi uwe nini? Uwe mvumilivu.
Uvumilivu, neema, wema, uaminifu.
Unaona? Neema, wema. Ukiwa na upendo, unapompa mtu kitu, yule mtu, huyu mtu amenionyesha upendo kabisa.
Aha. Amenizawadia kitu fulani, ameonyesha upendo.
Yeye atasema, hii ni neema kabisa kwangu.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Lakini hii neema haitaonekana kama una upendo.
Kama huna upendo,
Unaona? Kama una upendo, maana ule upendo ambao utaonyesha kwa watu, tayari pale vile itaonekana kama vile Mungu amejirika ndani mwako.
ndiyo.
Mfano mtu amekosa chakula. Mimi nimekosa chakula, kwa upendo ambao uko nao.
Ndiyo.
Hapana basi 5,000 hii. Maana ataona kama vile aliyekutuma ni nani? Ni Mungu.
Ni ndiyo.
Pale vile kwake Mungu amejirika ndani mwako.
Ndani mwako.
Atakuona kama Mungu kabisa. Yaani fulani kabisa nimeona yeye. Hata mtu akiumwa, mtu anaumwa, unaenda kwa upendo ambao uko nao, unamwombea, akipona tu, naona, yani hapa naona kama vile wewe ndio ulikuwa umeniroga.
Ndiyo.
Yaani wewe ndio kama, yani anakuona kama Mungu, wewe kabisa umetumwa na Mungu kwangu.
Ndiyo. Amejirika kwako. Ndiyo.
Mtu fulani yani kama ule kabisa yule alitumwa na Mungu, yani tayari anaona Mungu ndani mwako.
Uaminifu, upole, ujizuiza.
Uaminifu, upole, kujizuiza,
Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii.
ndio. Okay. Yaani hakuna sheria juu ya namna ya maneno haya, hii matunda 9 ya rohoni.
Ya maneno ya namna hii. Yeah. Ndiyo.
Hakuna sheria. Maana ukiwa na upendo, maana ndo ya kwanza.
Ndiyo. Ehe.
Haya yote ya nyuma yote yataonekana ndani mwako.
Ndiyo.
Upendo, chanzo upendo, furaha, amani, fadhili, uvumilivu, utu wema, upole, kiasi.
Nafikiria hivyo. Ehe. Ehe.
Unaona, utakuta yote yako ndani yako kupitia nini?
Yote ile upendo ambao unaonyesha.
Upendo. Tukisema kwamba utoe upendo, tuseme haya mengine haya 8 hayawezi kuwa ndani mwako na wakati hii la kwanza hauna.
Ndiyo. Haipo. Ina maana upendo ndio unafunga kila kitu hapo.
Inabidi ukiwa na ya kwanza hii, ina maana ukisha kuwa na upendo, yote haya yataonekana ndani mwako tu.
Yote yatajirika.
Yatajirika ndani mwako tu. Ina maana utakuta vitu vingi, kitu kikubwa ambacho kipo ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Na upendo ndio, yani ndio umeshika kila kitu.
Ndiyo.
Unaona? Tumeambiwa kwamba kwenye kitabu ambacho tulisoma hapo, nimekwambia kwamba cha Wakorintho, Kimetuambia kwamba imani, tumaini na upendo.
Na upendo.
Hivi vitatu. Lakini kikubwa ni nini? Ni upendo.
Ni upendo.
Ama ndo tumeona ndo kubwa zaidi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo upendo ni kitu chema. Upendo inakufanya wewe uishi na amani katika maisha yako.
Ndiyo.
Inakufanya wewe uishi na furaha katika maisha yako.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Uwe na uvumilivu.
Uwe na uvumilivu, uvumilivu utaonekana. Tumeambiwa sema upendo ni uvumilivu. Hauwezi kuwa na hasira.
Ndiyo.
Unaona, ukiwa na upendo. Maana hili ni jambo nzuri sana ambalo mtu anatakiwa liwe ndani mwake. Na hili jambo moja tu la upendo, utakuja kujikuta kuna mambo mengi ambayo yanakuja kuonekana ndani mwako kupitia neno hili.
Neno moja.
Upendo tu, kutakuja kuonekana mambo mengi. Haya. Bila kuwachosha ndugu watazamaji, tumalizie na kitabu cha Efeso
Ndio. Kitabu cha Efeso
5:2 yake.
Tunasoma kitabu cha Efeso 5:2.
Ndio inasema nini?
Maandiko yanasema hivi. 2 nasema hivi.
2 nasema nini?
Na mutembee katika mapendo.
Ndio. Aha. Tumeambiwa kwamba na tutembee, yani hata kutembea, tutembee katika nini?
Tembee katika mapendo.
Aha.
Kama Kristo vile vile alivyowapenda ninyi.
Aha. Aha. Kama gisi Kristo alivyotupenda sisi, na sisi vile vile tutembee katika nini?
Tutembee katika mapendo.
Mapendo. Unaona? Maana Kristo ndo alitupenda. Kama gisi tulianza kile kitabu cha Yohana 3:16.
Ndiyo. 16 kama Mungu ndio alipenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee apate kupata na uzima wa milele.
Sema kwamba akatoa mtoto wake mwana pekee ili kila anayemwamini Aha. Sasa tumeambiwa kwamba tutembee katika mapendo.
Ndiyo.
Sawa? Kama gisi Kristo alivyotupenda. Mapendo yameanza na Kristo.
Ndiyo.
Mapendo yameanza na Mungu. Kwa nini na sisi tusitembee katika mapendo?
Na Mungu.
Sisi ni wanani tusitembee katika mapendo? Ha? Mtu ameteswa msalabani kwa ajili ya kutupenda sisi. Sasa wewe ni nani ukatae kupenda mwenzako?
Na maana hiyo ni swali ambalo tunapaswa jiulize sisi wanadamu.
Ndio. Kristo ametupenda.
Tunakosa upendo kwa ajili ya nini?
Mungu ametupenda. Kwa nini wewe ukose upendo?
Ndiyo. Ukose upendo.
Unaona? Hii ni swali ambayo unatakiwa uweke akilini mwako. Kwa nini wewe ukose upendo? Na wakati Kristo ameshatupenda.
Ndiyo.
Mungu ameshatupenda.
Alitupenda.
Akatoa mwana pekee.
Mwana wake pekee.
Yeye ndo alianza, Mungu akatupenda. Na kama unapumua wewe jinsi ulivyo hapo, ni kwa ajili ya Mungu.
Ndiyo.
Unapumua bila kodi kama jinsi nilivyosema hapo awali. Unapumua bila kodi yoyote.
Hatulipi kitu chochote.
Hulipi kitu chochote, unapumua. Kwa nini usionyeshe mapendo? Kama unapumua ni mapendo ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Unaona? Kwa nini na wewe usipende mwenzako? Unaona? Kwa hiyo kwa ndugu watazamaji, ni kwamba maandiko matakatifu yapo wazi na yanatuambia kwamba tupendane.
Ndiyo.
Lakini si kwa upendo mwingine kwamba kusema kwamba tutembee ndio umeshakuwa labda ni mchungaji aidha muumini mwenzako nimtembelee, sababu tumeambia kwamba tupendane, ndio unapeleka mapendo mengine ya tofauti na ambayo unaenda kabisa na maandiko matakatifu.
Ndiyo. Mengine na maneno ya Mungu.
Kama maandiko yanasema kwa tupendane sisi kwa sisi, unaona? Tupendane mapendo gani? Mapendo mengine ambayo tunataka tuweke tu ambacho yani ambayo si yani kitu kingine tofauti. Utakuta kesho kishukutwa ile mapendo, fulani wanapendana fulani kabisa, yani anamtembelea sana, kumbe kumtembelea ana mapendo mengine, matokeo yanaleta mapendo mengine.
Kusubiria sasa matokeo ambayo yatatokea baadaye yanakuwa tofauti.
Unaona? Na mapendo ambayo tunazungumzia hapa ni mapendo ambayo upendo Mungu alipenda nini?
Alijirisha kwetu sisi wanadamu.
Mungu akapenda ulimwengu. Ndio mapendo ambayo tunasema inabidi upende ndugu yako, upende jirani wako, tupende mataifa ambayo yanatuzunguka, tupende jamii yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapo ndo tutaona vitu vingi vitaonekana ndani mwetu, imani, tumaini, furaha, fadhili, mambo mengi yataonekana ndani mwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa ndugu watazamaji, ilikuwa machache hayo ambayo tulikuwa nayo ya upendo. Yabaki mu jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.